Habari ndugu mtazamaji wa channel yetu ya E&G Technology. E&G Technology tumekuwa tukikushirikisha mifumo mbalimbali ambayo tumekuwa tukitengeneza ili kurahisisha kazi mbalimbali. Siku ya leo tunakuja kwako na mfumo huu unaoitwa Loan Portfolio Management System. Mfumo huu tulipresenti hapo awali tena hapa katika channel yetu, lakini presentation ya kwanza ilikuwa ni version 1, version ya kwanza ya mfumo huu wa Loan Portfolio Management System. Lakini siku ya leo tunakuja kwako na version ya pili, version ya 2.1, mfumo wa kumeneji mikopo hasa kwenye microfinance. Mfumo huu una maboresho au ongezeko la functionality fulani kama tutakavyoona kulingana na matakwa na mahitaji ya watumiaji. Ukiangalia katika mfumo huu kama ule wa kwanza, home page, I mean index page inakukaribisha ambapo una login kwenye system. Baada ya kulogin kwenye mfumo utaona kitu kama kile ambacho ulikiona katika ile version ya kwanza. Ni vile vile, japo kuna kitu kimeongezeka ambacho ndicho tunacho present kwako leo. Na kinachoongezeka siku ya leo katika version hii au upgrade hii ya Loan Portfolio Management System katika version ya 2.1 ni mpango wa top up. Mpango wa top up. Mara nyingi wanachama au watu wanapochukua mikopo katika microfinance hizi, wakati mwingine wanakuwa na uhitaji wa kufanya top up. Top up maana yake ni kwamba mtu anapewa mkopo mwingine kabla hajamaliza ule wa kwanza, lakini ule mkopo anaopewa unakata au anakatwa makato yaliyobaki, marejesho yaliyobaki ule mkopo wa kwanza yanakatwa, alafu kile kiasi kinachobakia ndicho anachokipewa. Sasa mara nyingi function hii imekuwa ikifanyika manually. Mtu anakuja kwenye taasisi anachukua mkopo, then baada ya kupewa mkopo ndipo kile kiasi cha fedha kabla ya kupewa inakatwa marejesho yaliyokuwa yamebakia. Lakini sasa kama wanachama au wanachama memba wa taasisi husika ni wengi sana na mikopo ni mingi uliotoa, utaratibu huo unakuwa ni mgumu kumanage manually. Ndipo tukaja na mfumo huu ambao tumeongezea hiyo part ya top up, ambapo mfumo wenyewe unahakikisha una assess mkopo wa mwanachama na kuangalia, je, mwanachama huyu anastahili kutop up au hastahili, na ziko sifa ili mwanachama aweze kutop up mkopo wake. Kulingana na matakwa ya watumiaji wenyewe, kulingana na matakwa ya watumiaji wenyewe, huyu mhusika wa taasisi hii yeye alikuwa anadai kwamba 50% mwanachama anaporejesha mkopo mpaka kufikia 50%, anapofikisha 50% ya marejesho anaweza kutop up, na kutokea hapo ndipo tukagenerate mfumo huu. Ingawaje kulingana na mahitaji ya kwako wewe mtumiaji mwingine, tunaweza tukakutengenezea na kuadjust hizo criteria za mwanachama ku top up. Sasa kipande hicho kipo hapa kwenye receive loan return. Ukija hapa kama awali tulivyokuwa tunaona, ulikuwa ni eneo ambalo tuna receive marejesho ya mwanachama, na hapa utachagua jina la mwanachama. Mimi kwa mfano kama hivi utachagua jina la mwanachama kama hivi, then hapa chini utachagua number, loan number. Baada ya hapo itakuonyesha marejesho yake ambayo amekwisha kurejesha na yale ambayo bado hajarejesha, kama jinsi mfumo wa zamani ulivyokuwa. Lakini sasa huu kilichoongezeka ni hichi kitu hapa cha top up. Hii top up yenyewe mfumo wenyewe una assess, na hii utaona hapa iko inactive, ikiwa inamaanisha nini? Kwamba huyu Consolata John Edward katika loan number hii hastahili kupata ku top up mkopo kutokana na kwamba hajafanya marejesho mpaka kufikia 50% ya mkopo wake. Na ukiangalia vizuri hapa utaona kwamba mwanachama huyu alikuwa ana mkopo ambao marejesho yote mkopo alitakiwa kurejesha ni 91,000, lakini amekwisha kurejesha 37,916 na senti hizo. Hii ikiwa inamaanisha kwamba kiasi alichorejesha alikwisha kurejesha hakijafikia nusu ya mkopo wake. Kwa hiyo huyu automatically mfumo una restrict kwamba hawezi kutop up, na ndio maana hii button hapa imekuwa inactive. Lakini sasa namna hii inavyo operate ni kwamba utakapomchagua mwanachama ambaye mfumo wenyewe umemwassess ukagundua kwamba anastahili kutop up, hii button itakuwa active. Kwa mfano katika wanachama hawa ukimchukua huyu Dennis, naye utakuta ukimchagua huyu Dennis kwa loan number hiyo, inavuta marejesho yake yote na kuonyesha mkopo aliokuwa anatakiwa kurejesha, jumla kiasi alichokwisha kurejesha na kiasi anachodaiwa. Unakuja kugundua kwamba huyu pia hastahili kutop up, na ndio maana hii button imekuwa inactive. Lakini ukija ukimchagua mtu kama huyu, ukamchagua kama huyu Doreen, then ukachukua loan number hiyo, ikavuta mkopo wake, inakuja kugundua kwamba hii button unaona imekuwa active. Inakuja kugundua kwamba mkopo wa huyu mtu ambao alitakiwa kurejesha wote ni 91, 91,000. Amekwisha kurejesha 45,000 ambao tayari ni asilimia hamsini ya elfu hamsini na, 45,500 ambao tayari ni asilimia 50 ya mkopo wake, ya marejesho yake yote. Kwa hiyo deni analodaiwa ni 45,500, sawa sawa kabisa na lile ambalo kumesha kurejesha. Sasa huyu tayari hii button inakuwa active. Ukikliki inakuletea option ya kumpa mkopo mwingine, lakini option hii inatoa description ya deni lake la nyuma na description ya deni ambalo makato ambayo yanadaiwa so far, grant amount mpaka sasa hivi amount ambayo anadaiwa, ambayo tutampa huyu mtu bado ni deni lake kwa sababu hajapewa mkopo wote. Lakini kwa mfano tukasema mtu huyu, mwanachama huyu akachukua mkopo leo, mkopo kwa miezi mitatu, akachukua mkopo wa shilingi, let's say akawa anarudisha kwa weekly, akachukua mkopo wa shilingi, tuseme akachukua mkopo wa shilingi 600,000. Ukiandika tu shilingi 600,000 ya mkopo wake tayari na kuonyesha kwamba interest ni 180,000, lakini jumla ya amount ambayo atatakiwa kurejesha ni 780,000, ambapo quarter amount kulingana na hii weekly kwa miezi mitatu, ina maana atalipa kwa awamu 12, ikigawanya na kupa quarter amount ni shilingi 65,000. Lakini hapa kiasi ambacho anapewa grant amount, kiasi ambacho atakachopewa huyu mwanachama ni hiki hapa, ikiwa inamaanisha nini? Mfumo wenyewe umekata tayari deni lake la nyuma. Unatambua kwamba deni la nyuma alikuwa anadaiwa 45,500. Kwa hiyo mfumo wenyewe unakata deni lake la nyuma na kukuonyesha kiasi ambacho huyu mwanachama anastahili kupewa hapa. Kwa maana kwamba tukimgrant huyu mwanachama loan hii, huu mkopo, tayari kiasi atakachokipokea ni hiki, kwa maana kwamba ni yeye, je, anaridhika na kiasi anachokipokea baada ya kupata kukatwa marejesho yaliyobaki? Akiridhika ndipo una click grant loan ili kumpatia huyu mwanachama mkopo na kisha kusave details zake kwenye system. Lakini kama haridhiki, anaweza kubadilisha, let's say akasema nataka kubadilisha labda niongeze kiasi labda kiwe 900,000 kulingana na requirement zake 900,000. Lakini akaona 900,000 hii kiasi ambacho nitakuwa nakatwa kila mwezi ni kikubwa sana. Akaamua kwamba no, mimi nataka nilipe kiasi hiki kwa miezi, sorry, kiasi ambacho atalipa kila wiki akaona ni kikubwa sana. Akaamua kwamba mimi nataka niongeze nichukue kwa miezi 4 ili kusudi kwamba kile kiasi kipungue. Utaona jinsi ambavyo taratibu zingine za huu mkopo zitaendelea kama kawaida, taratibu zingine za huu mkopo zitaendelea kama kawaida, lakini kulingana na presentation ya leo ndivyo ambavyo mfumo huu una accept top up. Tutakapo save tukaklik grant loan, huyu mwanachama Mkopo huu utaclear mkopo wake wa nyuma ambao alikuwa anadaiwa, then atabaki na huu mkopo mpya ambao sasa atatakiwa kurejesha shilingi 1,170,000. Lakini kiasi atakachoondoka nacho ni kama kinavyoonekana hapa. Kwa hiyo akiridhika ndipo uta accept hapa, then mfumo huu utakuwa ume accept top up na utaclear kama nilivyotangulia kusema, utaclear mkopo wake wa nyuma, alafu unamtengenezea loan mpya. Nisipo save nikareset hii form, nikamrejea huyu mwanachama, nikija hapa utaona hamna kitu chochote kimeseviwa, kwa maana kwamba still bado huyu mwanachama atakuwa na loan yake ile ya nyuma ambayo ni ina loan number hii hapa. Hii loan number itageneratiwa mpya pale ambapo tuta accept kutop up na kusave hizo detail, na hii itakuwa cleared. Ukija kurejea nyuma ukiangalia mkopo huu wenye loan number 10 wa huyu utakuta umekuwa cleared baada ya yeye kutop up. Na hivyo ndivyo mfumo huu wa version ya 2.1 ambavyo una accept top up ya mkopo wa mwanachama. E&G Technology tunakuboreshea mifumo kila iitwapo leo kuhakikisha kwamba unapata kile unachokihitaji kulingana na requirement za wanachama, kulingana na requirement za customers wetu. Tumekuwa tukifanya maboresho ya kila wakati kila wakati ili kusudi kutengeneza kitu ambacho kitakuwa the best kwa customers wetu. Usisahau kusubscribe, kushare, subscribe kwa ajili ya watu wengine kupata kitu hiki, vitu hivi tunavyorusha kwenye channel yetu. Lakini pia ukisubscribe utapata notification ya upgrade za mifumo yetu, lakini utapata notification ya mifumo mingine mipya ambayo tunakuwa tunatengeneza kila itwapo leo. Kama jinsi ambavyo version ya kwanza tulipresent mahali hapa, aliyekuwa amesubscribe katika channel yetu atapata notification ya hii upgrade, kwa maana kwamba wale wanachama wa kwanza, wale wateja wa kwanza ambao walikuwa wanatumia version ya kwanza wanaweza ku request for upgrades pale ambapo wanaona kuna haja ya kuongeza moduli hii katika mifumo yao ya kwanza. Karibuni sana E&G Technology ili tukuboreshe utendaji wa kazi zako kwa namna ya kimifumo zaidi. Karibuni sana sana sana. Asante sana. Tusaidie kusubscribe, tusaidie kushare kwa watu wengine ili kusudi watumiaji wa mifumo mbalimbali waweze kupata access ya mifumo yetu. Na kwa mawasiliano haya usisite kuwasiliana nasi kwa uhitaji, kwa maswali zaidi, lakini pia kwa ushauri kama unahitaji mifumo ya kumeneji shughuli mbalimbali, mifumo ya kielektroniki. Karibu sana E&G Technology.